Nimekufahamisha awali tu wakati naanza Morning Boost asubuhi hapa leo kwamba nitakuwa na mgeni leo asubuhi kutoka Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA, na kama ambavyo nakumbuka kila siku ya Jumanne watu tunaangazia pia masuala ya uchumi na biashara. Kwa hiyo kama watu wa TRA pia wanao nafasi nzuri sana ya kuweza kutoa ufafanuzi wa mambo kadha kadha, na leo tukiangazia kuhusiana na maboresho katika sheria za kodi, na tayari studioni nipo na Bwana Richard Kayombo. Huyu ni mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka TRA makao makuu hapa jijini Dodoma, akija kutoa ufafanuzi kuhusiana na mada yetu kwa siku hii hapa leo, lakini pia kikubwa zaidi ili kama mwananchi uweze kufahamu kuhusiana na maboresho hayo kwenye sheria hizo za kodi na ni mambo gani pia ambayo yameweza kuboreshwa humo ndani ili kuweza kusaidia kama mfanyabiashara, lakini pia hata kwa mteja ambaye ni mnunuzi wa zile bidhaa ama mpataji wa ile huduma, unaweza ukatambua mambo haya yataweza kusaidia pia hata katika kupanga bei yako na namna ambavyo unaweza ukaifanya biashara yako ama huduma yako ambayo unaitoa ikazidi kusonga mbele zaidi na hatimaye kuliingizia pato taifa kupitia kodi ambayo utakuwa unailipa na kwenda kutengeneza miundombinu nyingine ya serikali ambayo imekuwa ikiifanya, ambayo pia ni pamoja na ujenzi wa reli ya standard gauge na nyinginezo nyingi ambazo zinafanywa pia kwa fedha ya Watanzania peke yake. Mimi nimkaribishe sana mkurugenzi hapa kwa ajili ya kuja kufafanua kiundani zaidi asubuhi hii hapa leo. Karibu sana Nyemo FM Radio.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari ya majukumu?
Salama kabisa, habari za Dodoma, habari za studio.
Dodoma ni kwema kabisa, karibu sana. Nzuri sana.
Nashukuru sana kwa ukaribisho.
Ni muda mrefu, nadhani mara ya mwisho mimi na wewe kuonana na uweze kukumbuka ilikuwa ni mwaka 2013, kipindi hicho nilikuwa Dar es Salaam kuja pale makao makuu kufanyia interview ya, lakini tumekutana tena Dodoma.
Ndiyo. Sawa sawa. Na hatimaye tumekutana. Milima haikutani lakini binadamu wanakutana.
Nimefurahi sana ujio wako.
Asante sana.
Sawa, karibu sana. Leo tunaangazia kuhusiana na maboresho katika sheria za kodi.
Asante sana. Ndiyo.
Kwa kwanza tu hebu tufahamu kwanza kwa nini yamefanyika haya maboresho.
Labda tu kwanza kwa kutangulia niseme tu nashukuru kwa kualikwa hapa Nyemo FM na nishukuru kwa nafasi hii ya kuzungumza na wananchi wanaosikiliza redio hii kwa hapa mkoa wa Dodoma na maeneo yote jirani ambako redio hii inafika. Mimi niseme kama mnakumbuka katika kipindi cha mwezi wa 4 hadi wa 6 kulikuwepo na bunge la bajeti. Na katika bunge la bajeti waziri wa fedha na mipango Mheshimiwa Philip Isdor Mpango aliwasilisha mapendekezo ya mabadiliko katika sheria mbalimbali za kodi, na mapendekezo hayo yakajadiliwa na wabunge na hatimaye yakapitishwa kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2019. Sasa baada ya kupitia maboresho, ndio sasa hivi tunachokifanya ni kujaribu kuwafafanulia wananchi maeneo mbalimbali walipo kwamba nini kimeboreshwa, nini kimebadilika, nini kinaendaje. Kwa mfano, kulikuwepo na changamoto moja ambayo wafanyabiashara wengi walikuwa wanalalamikia kwamba mtu anaanza biashara leo, amekuja kuchukua tini leo. Anapokuja kuchukua tini alikuwa anaambiwa alipe kodi aliyokadiriwa katika alipokadiriwa kabla hata hajaanza biashara. Jambo hili lililalamikana na wafanyabiashara kwa muda mrefu na likaonekana halifai, kwa sababu unapomwambia mtu alipe kodi aliyokadiriwa kwa wale wafanyabiashara wadogo alipe leo kabla hata hajaanza biashara, maana yake ni kwamba unamwambia akate kwenye mtaji wake. Sasa tukaona hili jambo sio jema. Bahati nzuri lilivyopendekezwa na wabunge wote kwa kauli moja wakubaliana nalo wakalipitisha. Kwa hiyo kwa sasa hivi mtu yote akianza biashara, mfanyabiashara wadogo wadogo, wale ambao wanalipa kodi za makadirio, hatakiwi kulipa pale pale, analipa baada ya miezi 6, kwa maana ya kwamba anapewa muda wa miezi 6 ya kufanya biashara ndipo aweze kulipa ile kodi aliyokadiriwa. Na bahati nzuri hii kodi inalipa kwa awamu, unalipa kwa robo robo, lakini huzuiwi kulipa yote ukiwa nayo. Lakini lengo ni kwamba fanya biashara, fanya biashara kwanza afu ndio alipe. Lakini pamoja na hayo pia viwango vimeshuka. Mwanzo ulikuwa anayeanza alikuwa anaanza, walikuwa mdogo kabisa, mwenye milioni 4 mpaka milioni 7 mauzo yake ya milioni 4 hadi milioni 7 alikuwa anaanza kwa 150,000. Kiwango hiki kimeshuka, kimekuwa 100,000. Kiwango kinachofuata 250,000 na hadi 450,000. Sasa viwango hivi vimekuwa nafuu kwa sababu ilikuwa mwanzoni vilikuwa vinaanzia 150,000 na ilikuwa vinaenda hadi 860,000. Sasa ilikuwa ni kiasi kikubwa sana. Kwa unapoona kwa sasa hivi vinaanzia 100,000 lakini vinaishia 450,000. Lakini nafuu nyingine ambayo imejitokeza ni kwamba katika sheria iliyopita Ambayo ilibadilishwa ni kwamba mfanyabiashara yoyote ambaye ana mauzo kuanzia milioni 20 na kuendelea alikuwa analazimika kutengeneza vitabu vya mahesabu. Sasa watu wengi watalalamika kusema sasa mfanyabiashara mwenye milioni 20 ni hakika ni mauzo madogo, na kumwambia kwamba atengeneze mahesabu ni kidogo ni usumbufu. Kwa hiyo hilo likaboreshwa pia. Kwa hiyo sasa anayelazimika kutengeneza mahesabu ni mwenye milioni 100 na kuendelea ndiye analazimika kutengeneza mahesabu. Na huyu ambaye yuko kati ya 20 na 100, endapo atatengeneza ni kwa hiari yake, kwa sababu kuna nafuu. Anaweza kalipa kama kadirio au analipa kutokana na hesabu zake. Kama ana uwezo wa kutengeneza hesabu zake ni sawa, lakini halazimiki kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo ni maboresho ambayo yamejitokeza. Ukija kwa upande wa leseni za udereva, na kwenyewe kuna maboresho yametokea, kwamba ilionekana kwamba leseni kukaa miaka 3 ilikuwa bado leseni iko vizuri tu.
Naam.
Kwa hiyo ikaonekana kwa nini leseni mtu haibadilishi kila baada ya miaka 3. Tukiwa tumeongeza muda imefika miaka 5, japo malipo kidogo yamepanda kutoka 40,000 kwenda 70,000. Kwa hiyo ni maboresho ambayo yamejitokeza hapo. Lakini yako maeneo mengine pia katika uwekezaji. Kwa mfano, ukitaka kuwekeza kwenye biashara ya kuunda magari au matrekta ambacho tunalenga tuvutie wawekezaji, huko kuna nafuu kwa upande wa kodi zile zinazolipwa za mapato ya makampuni, kuna nafuu hapo. Ukitaka kuwekeza kwenye viwanda vya madawa pia ya binadamu au viwanda vya ngozi, na yenyewe ina nafuu. Kwa hiyo mambo haya yote kwa hakika yameletwa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanavutiwa kufanya biashara, wanawekeza, wawekezaji wa ndani na pia wa nje wanakuja, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na nafuu upande wa kodi. Na mambo haya yanafanyika kwa sababu tunataka kujenga uchumi imara. Tunataka kujenga uchumi ambao watu wanaweza kupata kipato na hatimaye wanapozalisha zaidi baadaye watazalisha kodi. Kwa hiyo ni mambo makubwa ambayo kidogo yamejitokeza ambayo tunaendelea kuelimisha wananchi. Tukipata nafasi kwenye redio kama hapa Nyemo FM, ambapo tunawashukuru sana kwa hili, lakini tunapopata nafasi nyingine kwenye majukwaa mengine tunaendelea kuelezea.
Naam.
Na hata sasa hivi niko mkoa wa Dodoma kwa ajili ya hiyo, na tena na mikoa mingine Iringa, Morogoro na kadhalika kwa ajili ya kuhimiza na kuelezea mambo haya mazuri, lakini vile vile kuwakumbusha mengine ambayo labda huenda wayajui, na pale anapopata nafasi basi tunaomba pia watu waweze kutuuliza maswali, kutufikia, na baadaye nitatoa mawasiliano ya TRA ili watu waweze kutufikia hata kama hawatajasikiza kipindi au baada ya kipindi hiki wakaweza kutufikia.
Sawa, umetaja marekebisho hayo ama maboresho hayo yamegusa kila aina ya sekta, kuanzia mfanyabiashara mdogo, lakini pia kwa wale wawekezaji na namna ya kuweza kutengeneza kitabu na vitu vingine vya mahesabu kuhusiana na hili. Kwenye uwekezaji huu ama kwenye maboresho haya, labda yeye sasa mtumiaji wa mwisho, tukianza kwa mnunuzi ama mteja, atakuwa na manufaa gani kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika?
Kwa mwananchi wa kawaida faida ziko nyingi, na labda kabla sijazungumzia faida tuzungumzie pia na wajibu kidogo.
Naam. Wajibu wa
Nadhani nikizungumzia wajibu huu na uzungumzia kwa misingi ya masuala ya risiti.
Naam.
Tunatambua kabisa kwamba tulianzisha mfumo wa risiti za kielektroniki kwa ajili ya watu kuweza kutuweza kupata kutunza kumbukumbu kwa usahihi kwa upande wa wafanyabiashara. Lakini haitoshi tu mfanyabiashara kutoa risiti alafu ukasema amekataa kutupa risiti. Hapana. Ndio maana tunasema, tuna kauli mbiu inasema ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti.
Dai receipt.
Biashara tukiiwezesha ikawepo. Sasa yule anatakiwa atoe risiti, lakini mwananchi umetoa pesa yako, unatakiwa udai risiti, sio kuomba, udai risiti. Ukidai risiti yako ile kwa malipo uliyoyalipa, maana yake ni kwamba wajibu wako umeutekeleza, kwa sababu malipo hayo yatakuwa sehemu ya hesabu itakayotumika kukotoa kodi ambayo inatakiwa kulipwa. Na kodi ile ikikotolewa vizuri, maana yake ni kwamba inarudi kwenye jamii, kwa sababu tunaiwezesha serikali kuwa na uwezo wa kutuhudumia, uwezo wa kujenga barabara, uwezo wa kujenga viwanja vya ndege, uwezo wa kununua ndege, uwezo wa kujenga hospitali na vituo vya afya. Tunafahamu kabisa kama sasa hivi kuna hospitali za wilaya 67 zimejengwa. Hizo zinajengwa kutokana na kodi. Tuna vituo vya afya nchi nzima 300 na kitu vinajengwa. Huduma hizo zote zinatokana na kodi hizi tunazolipa. Dodoma hapa ni mfano mzuri sana. Zamani ulikuwa ukitoka Dodoma unaenda Arusha, ilikuwa lazima uzungukie Chalinze. Siku hizo unakatiza tu Babati.
Yeah.
Zamani ukitaka kwenda Iringa kutoka Dodoma hapa, ilikuwa lazima uzungukie Morogoro ndio uende kwenda Iringa. Sasa hivi imekuwa rahisi, unakatiza tu hapa, Teremka hapo Mtera unafika nani Iringa. Kwa hiyo haya mambo tunayoona, barabara zinajengwa hapa Dodoma na maeneo mengine na vituo vya afya na mambo mengi kwenye elimu yanayofanyika, yote yanafanyika kutokana na kuwepo kwa kodi hizi ambazo tunalipa.
Mm.
Lakini inabidi tuwe na msukumo upande wa wafanyabiashara, lakini tuwe na msukumo upande wa wananchi kudai risiti kwa kila mauzo, kila manunuzi unayofuata. Na usikubali kuambiwa bei bila risiti ni kiasi fulani, bei na risiti fulani. Unafikiri unafaidika, lakini unajidhulumu na unadhulumu nchi yako wewe mwenyewe.
Naam.
Kwa hiyo wananchi kwa ujumla, faida hizi wataziona kutokana na mambo haya makubwa ambayo serikali inayafanya kwao, lakini vile vile wao wakishiriki kudai risiti, lakini kuhakikisha kwamba hata miundombinu ambayo imejengwa haiharibiwi.
Mhm.
Yeah.
Okay. Huo ndio unakuwa ndio wajibu wenyewe sasa.
Haswa
Ehe. Sasa tuje kwa faida kuhusiana na maboresho haya.
faida ndio nimezielezea kwamba itarahisisha watu kufanya biashara, itarahisisha watu kuhakikisha kwamba biashara zao zinakuwa na zinapanuka, na zinapokuwa na kupanuka maana yake ni kwamba tunaweza kupata kodi zaidi, lakini kuna ajira pia zinapatikana, kwa sababu kama hizo ambazo tumesema tuna encourage uwekezaji, viwanda vya madawa, viwanda vya ngozi, uwekezaji kuunda magari, na tumewapa nafuu, wakija wakiwekeza hao, maana yake kutakuwa na ajira.
Umezielezea, aha. Mm. Mhm. Mm.
Ndugu zetu kila mmoja atapata kipato ambao wataajiriwa humo, kwa hiyo tunaweza kupata manufaa makubwa zaidi.
Okay.
Lakini pia kwa kuwa niko hapa Nyemo FM, nikumbushie tu kwamba huu mwezi wa 9 ni mwezi wa ambao tuna utaratibu wa kulipa zile kodi za mapato za makampuni pamoja na kodi za mapato za watu binafsi ambazo zinalipa kila robo ya mwaka.
Mm.
Na kwa mwaka huu 2019 hii ni robo ya tatu, lakini kwa mwaka wa fedha ni robo ya kwanza, lakini niseme mwezi wa 9 ni wakati wa kulipa kodi za mapato. Nichukue fursa hii kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Dodoma na maeneo yote ambako redio inasikika kwamba wasisubiri dakika ya mwisho. Wakisubiri dakika ya mwisho watakutana na msongamano, na mwisho tutalaumiana kwamba labda mtu anashindwa kulipa kodi kwa sababu kuna msongamano, amekaa muda mrefu.
Mm.
Hayo yatakuwepo endapo watalipa sasa hivi, wawahi kulipa.
Yale kuwahi.
Wawahi kulipa.
Mhm.
Lakini pia kuna wale ambao wamesajiliwa kwa kodi ya ongezeko la thamani ambao kila tarehe 20 ya mwezi wanalipa kodi ya mwezi, wanawasilisha return na malipo ya mwezi uliopita. Kwa mfano kwa walio VAT waliokusanya mwezi wa 8, sasa hivi ifikapo tarehe 20 itakuwa wao wamesha leta marejesho pamoja na kodi husika.
Mm.
Kwa hiyo tuna sisi pia nao wawai, wasisubiri tarehe 20. Maana huwezi kujua tarehe 20 hiyo unataka kuja tarehe 20 ukapata changamoto, unaweza ukakwama.
Naam.
Kwa hiyo hao nao wawai. Lakini kwa ujumla wajitahidi kodi za mapato waweze kuzilipa kwa wakati katika kipindi hiki ambacho bado wana nafasi hiyo ya kufanya hivyo. Wasisubiri dakika ya mwisho.
Okay. Sawa, tukirejea kwenye mazungumzo yetu kuhusiana na hii ya maboresho katika sheria za kodi, naamini ya kwamba baada ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya fedha na mipango kuweza kulipitisha pale bungeni na hatimaye kuweza kufanyiwa sasa marekebisho na maboresho haya ambayo tunayazungumza leo, yanaenda kufanya kazi kwa wafanyabiashara. Njia ambayo mnaitumia kama TRA kuweza kuwafikia wafanyabiashara ni ipi hasa, tukiacha mbali kwenye vyombo vya habari, lakini pia naamini ya kwamba kuna njia nyingine ambazo mnafikia na kuweza kuwaelewesha kuhusiana na maboresho haya, lakini mwitikio wao kama wafanyabiashara ukoje na changamoto zipi ambazo mmekutana nazo katika kuelezea haya maboresho?
Njia tunazopitia ni nyingi.
Mm.
Ukiacha mbali vyombo vya habari, tunatumia radio, TV, tunatumia pia mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii tuweze kufikisha kwa watu wengi ambao kwa namna moja au nyingine watu wengi wana simu za mkononi ambao ni smartphone, tunawafikia. Lakini pia tunawafikia kwa kuwa na mikutano maalum. Kwa mfano kuna wafanyabiashara sekta maalum au kundi maalum ambao tumeshakaa nao.
Mhm.
Kwa mfano wiki iliyopita tulikuwa na watu wa viwanda, tumekaa nao kwa Dar es Salaam tukawaelezea. Tulikuwa hapa Dodoma wiki iliyopita tulikuwa na watu wa madini, tumekaa nao.
Mm.
Pia tulikuwa na watu wa kandarasi, tumekaa nao.
Okay.
Tuna makundi ya wafanyabiashara kutoka maeneo tofauti tofauti, kama kuna kundi la wafanyabiashara wa Kichina na wenyewe tunakaa nao, kwa sababu kuna changamoto kidogo ya lugha, kwa hiyo inabidi tukae nao kama wao kundi moja, kwa sababu wao wako kwenye viwanda, wako kwenye ukandarasi, wako kwenye biashara za kawaida.
Mm.
Lakini pia wako makundi ya wahasibu na wakaguzi wa mahesabu. Kumbuka hao ndio daraja kati ya mlipa kodi na TRA, kwa sababu wao baadhi yao ndio watengeneza mahesabu, Na lazima waelewe vizuri kodi ipi inatumika vipi.
Mm. Yes.
Lakini vile vile humo humo katika wahasibu na wakaguzi wapo washauri wa kodi, lazima tuwaeleweshe ili waweze kuwaelewesha wateja wao vizuri. Lakini vile vile humo kuna wakaguzi, ili wanapokagua wajue wanakagua nini, kwamba taratibu zinafuatwa kwa upande wa kikodi. Kwa hiyo ndio maana tumekaa nao hilo kundi. Lakini lipo kundi lingine, kundi la wanasheria. Hao pia tunakaa nao tunawaelezea, kwa sababu na wenyewe kwa namna moja au nyingine wanashiriki kushauri au kurekebisha au kufahamisha sheria zipi zinakwenda vipi. Kwa hiyo kuna makundi tunakaa nao, lakini kuna makundi mengine watu wahusika na mambo ya utalii, wasafirishaji, na wengineo wote tunakaa nao katika makundi yao. Na hayo tunaweza kukaa na makundi kwa ujumla, lakini ukaa nao kwenye makundi katika maeneo walipo kama mkoa, kiwilaya na mambo mengine kama hayo. Lakini pia tunalo jukwaa la wafanyabiashara la kila mkoa.
Naam.
Hilo linachagua baadhi ya wawakilishi katika kila sekta, tunakaa nao, na mara nyingi tunakaa nao katika vikao vinavyoitwa vikao tax advisory committees ambazo ziko chini ya wakuu wa wilaya, kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kwa ujumla tunazo njia nyingi sana. Na kipindi kama hiki cha malipo ya kodi ya mapato pia tunatumia njia ya ujumbe mfupi kuwatumia kwenye namba zao, kuwakumbusha kwamba kipindi kimefika, usisahau kulipa kodi yako kwa wakati, epuka usumbufu wa mwisho. Kwa hiyo tunatuma ujumbe pia kwa njia hizo pia. Yeah.
Ya, sawa. Ndugu Kayombo, sasa hivi sisi ndo wakuu wa SADC. Wafanyabiashara pia wengi sana wanakuja hapa nchini kwetu Tanzania. Labda kutoka TRA ni wito gani ambao ungeweza kuwapatia kama wafanyabiashara hapa nchini kwa kuchangamkia fursa tulionayo, badala ya kubaki kwamba tu bwana sisi ndio wenyekiti hapa tumekalia kiti, lakini tukashindwa kuweza kuwekeza kwenye nafasi tulizonazo, hususan katika jiji la Dodoma ambalo kwa sasa hivi imeonekana kuwa linazidi kukucha katika masuala mazima ya ufanyaji biashara na wafanyabiashara pia wengi kuweza kuitikia mwitikio huo.
Katika biashara ndani ya SADC tuna mchango mkubwa sana. Tuna mchango mkubwa kwa sababu ukiacha mbali idadi ya watu tulionao milioni 55, ina maana tumeongeza soko la zaidi ya watu milioni 300.
Naam.
Kwa sasa tuangalie soko la Tanzania peke yetu.
Naam.
Kwa ina maana mtu yote anataka kufanya biashara, ina maana ana soko la watu milioni 300 na. Kwa hiyo soko limefanyaje?
Haswa.
Limepanuka.
Manuka.
Na sasa faida iliyopo kufanya katika ukanda wa SADC kama ilivyo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ni kwamba kuna bidhaa ambazo ukizizalisha ndani ya jumuiya kwa maana ya Tanzania ukaenda kuuza kule, hutotozwa kodi kama unavyotozwa unapopeleka nje ya watu ambao kwenye nchi ambazo ziko nje ya jumuiya. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba cha msingi mfanyabiashara afuate tu taratibu zinazotakiwa. Apate cheti cha ithibati kinachothibitisha kwamba bidhaa hii imezalishwa ndani ya Tanzania. Basi bidhaa hii itaenda nchi ile nyingine na itauzwa kwa gharama nafuu na ataweza kupata faida, kwa sababu ikipendwa maanake atapata soko la uhakika, tofauti na kutegemea soko la Tanzania peke yake la watu milioni 55. Lakini niseme tu kitu kingine kwamba huko nyuma kuna watu walikuwa wanafanya magendo aidha kwa kutojua au hata baada ya jumuiya kuwepo bado hawajui kwamba hawatakiwi kufanya magendo kwa bidhaa ambazo zimezalishwa Tanzania. Wanataka kufuata taratibu tu ili waweze kupeleka bidhaa kule. Kwa hiyo nawasihi sana, ukiacha mbali kuwa mwenyekiti Tanzania kuwa mwenyekiti wa SADC, tutumie fursa hii tuweze kuelewesha Watanzania na kuweza kupenyeza bidhaa zetu ndani ya jumuiya ili tuweze kufanya biashara zaidi. Lakini pia wasisahau kwamba tuko kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki pia. Kwa tuna soko kubwa kweli kweli. Soko nadhani karibia watu milioni 400 hadi milioni 500. Kwa hiyo na maana soko kubwa kweli kuanzia Afrika Mashariki mpaka SADC yote tuna uwanja mpana sana wa kufanya biashara.
Naam. Okay. Sawa, kwa kumalizia tu kwa uchache, kama kuna mengine ya kuweza kuongezea kuhusiana na hili kabla hujaweza kutoa mawasiliano kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na TRA.
Kwa kumalizia pia naomba tu niwakumbushe wananchi au niwafahamishe kwamba kwa sasa hivi tunayo operation ambayo inaendelea kuhusu EFD, receipt za EFD maeneo mbalimbali, na naamini hata pa Dodoma inafanyika. Nimewasiliana na meneja wa mkoa, meneja wa wilaya na watumishi wenzetu wako wanafanya hiyo operation. Kwa hiyo mtu asije akasema kasitukizwa. Jambo hili liko tangu mwaka 2014, kwa hiyo sio kusitukizana. Kwa hiyo utapofikiwa tafadhali fuata taratibu kuepuka kulipa fine. Nia yetu sio kupiga fine, nia yetu ni kuhakikisha kwamba utamaduni unajengeka wa kutoa Risiti. Lakini pia anayeuza, ananunua bidhaa, tafadhali dai risiti kwa kila manunuzi. Lakini operation inaendelea nayo nyingine ni kwamba kwa sasa hivi njia zote kuu zinazotoka Dar es Salaam, kutoka nje ya Dar es Salaam kuja mikoani, tumeweka vituo vya ukaguzi vya risiti ya mizigo inayokuja mikoani. Maanake wafanyabiashara wa mikoani wamekuwa wakilalamika kwamba wanapoenda kununua bidhaa Dar es Salaam, hasa kule Kariakoo, wanapewa risiti pungufu ya pesa pungufu hailingani na thamani halisi ya bidhaa walizonunua. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tuweke vituo vya ukaguzi. Tunayo kituo pale Morogoro 88 kukagua magari yote yanayotoka kuelekea kusini na wanayokuja huku kanda ya kati, kuhakikisha kwamba bidhaa iliyobebwa ina risiti, lakini pia gharama ya usafirishaji imetolewa risiti ya EFD. Lakini tunayo kituo kingine Msata kwa magari yanayoenda kaskazini. Tunacho kituo kingine Mkuranga kwa magari yanayoenda mikoa ya Mtwara na Lindi na huko kusini. Kwa hiyo tunajaribu kuhakikisha kwamba kila mtu anafuata taratibu. Kwa hiyo tunaomba sana wasafirishaji wafuate taratibu kuepuka usumbufu, gari yake isikamatwe, gari isikae muda mrefu, wala usipigwe fine. Tunataka tu watu wafuate utaratibu, nia ni njema, kwa sababu kuwepo na michezo mingi inachezwa. Watu wengine walikuwa wanatumia risiti moja inasindikiza mzigo hadi Dodoma, risiti inarudisha Dar es Salaam, risiti inasindikiza mzigo mwingine. Kwa hiyo hayo yote tunajaribu kuyahakiki kuhakikisha kwamba havifanyiki, kwa sababu lengo nataka upatikane mapato sahihi na halali ili tuweze kujenga nchi yetu. Tusipofanya hivi, hakika italeta ugumu. Nia yetu sio kusumbua watu, bali tutekeleze wajibu wetu wa kisheria.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa mawasiliano ndugu Kayombo kutoka TRA, labda namna ambavyo unaweza ukawasiliana pia kama kuna watu wana maswali mengine, wananchi wana malalamiko na vitu vingine namna ya kuweza kuwasilisha.
Okay. Hakika mawasiliano yetu ni kama ifuatavyo. La kwanza kabisa, tunayo namba ya WhatsApp. Naomba kila mtu popote alipo achukue kalamu aweze kuandika, au kama kalamu iko mbali chukua simu yako, nitastaja taratibu sana. Namba ya WhatsApp ya TRA ambayo unaweza kuwasiliana nayo saa 24 ni 0744 233 333. Namba ya WhatsApp ya TRA ni 0744 233 333. Na tunayo pia tunazo namba za kituo cha huduma kwa wateja ambazo unaweza ukapiga kati ya saa 2 asubuhi hadi saa 1 usiku siku za kazi na ukapokelewa. Namba hizi hazilipiwi gharama yoyote.
No.
Ya kwanza ni 0800 78 00 78. Na namba ya pili 0800 75 00 75. Na vile vile tunapatikana kwenye mitandao ya Facebook, mitandao ya kijamii, tunapatikana Instagram, tuko Twitter, lakini vile tunayo YouTube channel ambao tunarusha pale online TV yetu, ambao ukiingia mle utapata clips mbalimbali ya mazungumzo ambayo tumeyafanya kwa nyakati tofauti tofauti katika kuelimisha wananchi kuhusu kodi kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo tunakusihi sana ukiweza kuingia YouTube, basi ingiza TRA Tanzania pale utaweza kutupata na utaweza kupata maelezo mengi sana. Lakini kwa wale ambao wana barua pepe, tunapatikana pia kwa barua pepe rahisi kabisa, huduma@tra.go.tz, huduma@tra.go.tz.
Shukrani sana. Huyo ni Richard Kayombo, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka TRA makao makuu, leo akifafanua kwa uchache tu kati ya mengi kuhusiana na maboresho katika sheria za kodi, ambapo umeweza kusikiliza mengi zaidi ya kuweza kufafanua, lakini pia akikueleza kuhusiana na ulipaji wa kodi, na kuna ni mwezi wa kulipa kodi huu hapa, robo ya mwaka. Kwa hiyo unatakiwa uweze kuwahi pia mapema sana kufika ofisi za TRA ama kwa njia yoyote nyingine ya kuweza kufanya malipo haraka iwezekanavyo ili kuweza kuepukana na usumbufu, maana tumezoea ikifika mwishoni ndio tunaanza kukimbizana sasa kujazana kwenye ofisi za TRA, na wakati huo unajikuta unaanza kulalamikia kwamba huduma haziko vizuri, wakati wewe mwenyewe umechelewesha na umehitaji pia foleni hizo ziweze kutokea. Lakini kama una lolote la kuweza kuhoji ama kuweza kuuliza na kupata ufafanuzi, ameshakutajia mawasiliano ambayo pia kuna njia ya WhatsApp ya TRA ambayo ni 0744 233 333 na 0800. Hizi ni namba ambazo unaweza ukapiga bure kabisa pasina kuwepo hata na salio. 0800 78 00 78 au 0800 75 00 75, au kwenye mitandao ya kijamii ukitafuta tu TRA Tanzania, social media zote unaipata na unaweza pia ukafahamu kiundani zaidi kuhusiana na hilo. Asante sana, mimi ni kushukuru pia kwa muda wako na niwatakie majukumu mema.
Asante sana.
Karibuni tena kwa mara nyingine.
Asante sana.
Sawa, shukrani sana msikilizaji. Tayari saa 2 na dakika 6, Morning Booster bado iko hewani mpaka majira ya saa 4 kamili asubuhi. Itakapotoka hapa basi tutakuja katika jicho la mwandishi kuweza kuzitazama taarifa zote ambazo tumeweza kuandalia asubuhi hapa leo kutoka kwa wawakilishi wetu mbalimbali mikoa tofauti hapa nchini Tanzania. Kumbuka kwamba hadi saa 4 na kuthamini mama pia atakuja kuizungumza asubuhi hapa leo kwa upana zaidi, na kilele chake ikiwa ni tarehe 30 mwezi huu hapa Septemba mwaka 2019. Kwa hiyo usiondoke, endelea kubaki tu pamoja nami hadi majira ya saa 4 kamili. Mimi naitwa Samuel Andrew, mwananchi wa kawaida. Pia unipata kwa Facebook kwa jina hilo, Instagram ukaandika Baba Chibwetele, bila kusahau pia kwenye upande wa Twitter andika Samuel Andrew 89. Huko pia tutakuwa tunasomana kwa uzuri zaidi kuhusiana na kile ambacho tunaendelea kukifanya asubuhi hapa leo. Good morning. Hapa leo. Good morning. Hapa leo. Good morning. Hapa leo.